Ambazo zilikuwa zinatembea kila siku, kila siku zinauzungukia ukuta wa Yeriko, zinauzungukia ukuta wa Yeriko, ndizo ambazo zilisaidia ule ukuta kuanguka na wana wa Israeli kuendelea mbele.
88.5 Shamba FM.
Haleluya. Naamini kabisa umejua ni ukuta wa aina gani ambao umesimama kwenye maisha yako, ambao umesimama kwenye familia, ambao umesimama kwenye ukoo. Na kwa muda huu nasikia kuomba pamoja na wewe. Nasikia kuomba pamoja na wewe. Mungu huyu huyu aliyewasaidia wakina Yoshua kuangusha ukuta wa Yeriko na akina Yoshua kuendelea mbele, atanisaidia mimi, atakusaidia wewe, ataisaidia familia. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Upo mtu unasema, mtumishi, nimekuelewa kabisa ulichosema. Naomba fatisha hii sala. Ni mlango kumfungulia Mungu kwa ajili ya nguvu ya Mungu kupita na kuzungushia kuta zote zilizosimama kwenye huduma, zilizosimama kwenye familia, iwe ni watoto wako hawaoi, iwe ni watoto wako hawaolewi, wanakaa nyumbani mpaka wanazeekea nyumbani, sio kitu cha kawaida. Fatisha haya maneno, ndakwenda kuomba pamoja na wewe. Ipo nguvu ya Mungu itaanza kupita kwa ajili ya kuvunja na kuangusha kuta zote. Mungu aliyeangusha ukuta wa Yeriko anaangusha ukuta uliosimama kwenye maisha yako, anaangusha ukuta unaokuzuia usiolewe, anaangusha ukuta unaozuia usioe, anaangusha ukuta unaozuia usifanikiwe. Haleluya. Sema, ee Bwana Yesu, niko mbele zako, nimesikia neno lako, naomba unisamee kwa kila sababu, kwa kila uhalali ambao adui, ambao kuzimu wameweka ukuta juu ya maisha yangu, juu ya ukoo wetu.
Bwana Yesu, niko mbele zako, nimesikia neno lako, naomba unisamehe kwa kila sababu, kwa kila uhalali ambao adui, ambao kuzimu wameweka ukuta juu ya maisha yangu, juu ya ukoo wetu.
Nimesikia neno lako, nimesikia neno lako, nami naomba e Bwana, kama ulivyowasaidia wakina Yoshua kuangusha ukuta wana wa Israeli wakateka Yeriko, ukawasaidia Mungu, nami e Bwana Yesu nahitaji msaada, nahitaji msaada, nahitaji msaada.
Nimesikia neno lako, nimesikia neno lako, nami naomba e Bwana, kama ulivyowasaidia kina Yoshua kuangusha ukuta wana wa Israeli wakateka Yeriko, ukawasaidia Mungu, nami e Bwana Yesu nahitaji msaada, nahitaji msaada, nahitaji msaada.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika kitabu kwenye kitabu cha uzima.
E Bwana Yesu, naomba unisaidie, nguvu zako naomba zipite,
Ee Bwana Yesu, naomba unisaidie, nguvu zako naomba zipite,
zizunguke kila ukuta uliosimama juu ya maisha yangu, ili kunizuia, ili kunizuia, ili kunizuia.
zizunguke kila ukuta uliosimama juu ya maisha yangu, ili kunizuia, ili kunizuia, ili kunizuia.
Naomba huo ukuta kwa nguvu zako ukaangushwe.
Naomba huo ukuta kwa nguvu zako ukaangushwe.
E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, kwa kila mlango samehe Bwana, iwe ni maagano, iwe ni mikataba, iwe ni nadhiri, iwe ni viapo, iwe ni chochote ambacho niliingia kuzimu kwa kujua na kwa kutokujua.
Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, kwa kila mlango samehe Bwana, iwe ni maagano, iwe ni mikataba, iwe ni nadhiri, iwe ni viapo, iwe ni chochote ambacho niliingia kuzimu kwa kujua na kwa kutokujua, ndugu zangu waliingia kwa kujua na kwa kutokujua.
Ndugu zangu waliingia kwa kujua na kwa kutokujua. Maana umesema Baba, wao unapatiliza uovu wa babu kutoka kizazi cha kwanza mpaka cha nne.
Maana umesema Baba, unapatiliza uovu wa babu kutoka kizazi cha kwanza mpaka cha nne.
E Bwana Yesu, naomba damu yako ifute adhabu, ifute adhabu, ifute uovu niliofanya mimi, waliofanya mababu, waliofanya wazazi.
Ee Bwana Yesu, naomba damu yako ifute adhabu, ifute adhabu, ifute uovu niliofanya mimi, waliofanya mababu, waliofanya mababu, waliopatiliza familia, kusababisha ukuta.
Umepatiliza kwenye familia kusababisha ukuta. E Bwana Yesu, ukatusamee, ukatusamee, ukatusaidie katika damu Yesu, katika damu Yesu, katika damu Yesu, katika damu Yesu, katika damu Yesu.
Ee Bwana Yesu, ukatusamee, ukatusamee, ukatusaidie katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu.
Nami kwa mamlaka damu Yesu, kila ukuta uliowekwa kwenye maisha yake, kila ukuta uliowekwa kwenye familia, ninauvunja huo ukuta, ninauangusha huo ukuta, ninauangusha huo ukuta.
Nami kwa
Naachilia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ipite kwenye kuta za kiroho, ipite kwenye kuta za kiroho, ipite kwenye kuta za kiroho. Damu ya Yesu naiachilia, damu ya Yesu naiachilia, damu ya Yesu naiachilia kwenye hiyo familia, kwenye hiyo familia, ukuta uliosimama ili hiyo familia isifanikiwe, ili hiyo familia isonge mbele. Ipo nguvu ya Mungu, ipo nguvu ya Mungu, ipo nguvu ya Mungu, ipo nguvu ya Mungu, inazunguka kuta zote, inazunguka kuta zote, inazunguka kuta zote, kila ukuta uliowekwa juu ya maisha yake ili asipate kazi, ili asipate kazi. Ipo nguvu ya Mungu, ipo nguvu ya Mungu, inazunguka hizo kuta, inazunguka hizo kuta, inazunguka hizo kuta, inazunguka hizo kuta. Kila ukuta uliowekwa kwenye hiyo familia, watu hawaolewi, watu hawaowi, watu hawakai kwenye ndoa, watu wanaachana, watu wanaachika. Ipo nguvu ya Mungu, ipo nguvu ya Mungu, ipo nguvu ya Mungu, ipo nguvu ya Mungu, inashughulikia hizo kuta, inashughulikia.
Hizo kuta katika damu Yesu, katika damu Yesu, katika damu Yesu, katika damu Yesu, katika damu Yesu. Ni kweli Bwana umetuona, ni kweli Bwana umetuangalia, ni kweli Bwana umetuangalia. Biblia inasema kuwa wana wa Israeli walivyokulilia wakiwa utumwani, wakiwa katika kipindi kigumu, wao ukatuma neno, ukatuma neno liwatoe mahali walipo, ukatuma neno liwatoe mahali walipo. Baba, umemuona huyo mama, umemuona huyo baba, umemuona huyo kijana, umetuma neno lako ili limtoe mahali alipokwama, katika damu Yesu, katika damu Yesu, katika damu Yesu, katika damu Yesu. Tunatuma damu Yesu, tunatuma damu Yesu juu ya kuta zote, juu ya kuta zote, juu ya kuta zote zilizosimama kwenye biashara yake, zilizosimama kwenye biashara yake, zilizosimama kwenye utumishi wake, katika damu Yesu, katika damu Yesu. Ni kweli Baba anahitaji waombaji juu ya huo utumishi Mungu uliompa, lakini upo ukuta unazuia waombaji, hakuna kumwombea waombaji, hakuna kuomba, watumishi hakuna kumshauri. Katika damu Yesu, katika damu Yesu, damu Yesu inapita, damu Yesu inapita, damu Yesu inapita, inazungushia hiyo kuta, inazunguka hizo kuta, hizo kuta zinaanguka, hizo kuta zinaanguka, hizo kuta zinaanguka, kuta za umaskini, kuta za ufukara, kuta za kuto kusoma, kuta za kuto kuendelea, kuta za kuto kusonga mbele, kuta za kuto kusoma, ripa sakantabo oriantaborika rikantabosaka, hizo kuta zinaanguka, hizo kuta zinaanguka, hizo kuta zinaanguka zinazozuia wasomi tusipate kwenye nchi, katika damu Yesu, katika damu Yesu, katika damu Yesu, katika damu Yesu. Kila kuta za magonjwa, kuta za magonjwa, kuta za magonjwa, kuta za magonjwa, sikia, kuta za magonjwa, sikia, kuta za magonjwa mmeonekana, ukoo mzima ni kansa. Huo ukuta, huo ukuta, huo ukuta, huo ukuta wa kansa, huo ukuta wa kansa, huo ukuta wa kansa, katika damu Yesu, katika damu Yesu, katika damu Yesu. Nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu zinapita, zinaangusha kuta zote, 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 katika damu Yesu, katika damu Yesu, katika damu Yesu, katika damu Yesu, katika damu Yesu. Ukuta uliowekwa kwenye ndoa yake ili asifurahie ndoa, ili asifurahie ndoa, ili asifurahie ndoa, iwe asifurahie ndoa, iwe ni ukuta wa maneno alitamka kwamba ataingia kwenye ndoa lakini hatakaa. Ipo nguvu ya Mungu, ipo nguvu ya Mungu, ipo nguvu ya Mungu dhidi ya kuta, ipo nguvu ya Mungu inazungushia, ipo nguvu ya Mungu inazunguka, inazunguka huo ukuta, inazunguka huo ukuta, inazunguka huo ukuta uliosimama kwenye ndoa yake. Kila siku ni kupigana, kila siku ni kugombana, kila siku ni mafarakano, kila siku ni kununiana. Ipo nguvu ya Mungu, ipo nguvu ya Mungu, ipo nguvu ya Mungu. Huo ukuta wa mafarakano unaangushwa kwa damu Yesu, unaangusha kwa damu Yesu. Naangusha huo ukuta, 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 ukuta uliowekwa kumsababishia maumivu kwenye familia. Anajuta bora asingezaa, anajuta bora asingezaa, analalamika bora asingezaa. Oh Baba, tusamee, tusamee kwa hayo maneno Bwana, maana wapo wanaokulilia wanataka watoto, maana wapo wanaokulilia wanajuta juu ya watoto. Tusamee Bwana, tusamee Bwana, tusamee Bwana. Huo ukuta juu ya watoto, huo ukuta juu ya watoto naangusha kwa damu Yesu, naangusha kwa damu Yesu, naangusha kwa damu Yesu, naangusha kwa damu Yesu. Kuta zote, kuta zote, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ukuta juu ya nyumba yake, ukuta juu ya nyumba yake, ukuta juu ya nyumba yake, ukuta juu ya nyumba yake. Huo ukuta kwa damu Yesu, huo ukuta kwa damu Yesu, huo ukuta kwa damu Yesu, huo ukuta kwa damu Yesu. Naangusha kwa damu Yesu aliye hai, kwa damu Yesu aliye hai. Ndiyo nguvu za Mungu, nguvu za Mungu, nguvu za Mungu.
Nguvu za Mungu, nguvu za Mungu. Kuna watu wanasikia kutapika, kuna watu wanasikia kutapika. We tapika tu, ipo nguvu ya Mungu inashughulikia kuta za kiroho. Kuta za kiroho hazionekani kwa jinsi ya macho ya nyama, kuta za kiroho zipo. Ipo nguvu ya Mungu, ipo nguvu ya Mungu, ipo nguvu ya Mungu, ipo nguvu ya Mungu. Kuna mtu anasikia maumivu kwenye kichwa, maumivu kwenye kichwa, maumivu kwenye kichwa. Huo ukuta kwenye fikra, huo ukuta kwenye fikra, huo ukuta kwenye fikra ulioweka zuio, ulioweka zuio, ulioweka zuio kwamba kila kitu siwezi, hichi siwezi. Huo ukuta kwenye fikra, huo ukuta unaangushwa, huo ukuta unaangushwa, huo ukuta unaangushwa, huo ukuta unaangushwa, kwamba mimi ni wa hivi hivi. Hakuna mtu wa hivi hivi. Huo ukuta unaangushwa, huo ukuta unaangushwa katika damu Yesu, katika damu Yesu, katika damu Yesu, katika damu Yesu, katika damu Yesu. Nguvu za Mungu, nguvu za Mungu, nguvu za Mungu. Ndio yupo Bwana, ndio yupo Bwana, ndio yupo Bwana na nguvu zake, Bwana na nguvu zake, Bwana na nguvu zake, kwa ajili ya huo ukuta, kwa ajili ya huo ukuta uliosimama Iringa kuzuia watumishi wakubwa. Watuimbaji wakubwa wapo Iringa, watumishi wakubwa wapo Iringa, wafanyabiashara wakubwa wapo, lakini upo ukuta umezuia. Oh, lipo nguvu ya Mungu, lipo neno la Bwana. Huo ukuta kama ulivyosema Bwana kwamba ukuta utazungushwa, ukuta mtauzunguka, ukuta utaangushwa, ukuta ukaangushwa. Baba, neno lako ni sheria, neno lako ni sheria, neno lako ni sheria. Kila ukuta unaozuia Tanzania tusipate madokta bingwa, katika damu Yesu, katika damu Yesu, katika damu Yesu, katika damu Yesu. Huo ukuta unaanguka, huo ukuta unaanguka, huo ukuta unaanguka, huo ukuta unaanguka, huo ukuta unaanguka. Ripasaka, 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 ripasaka. Naangusha kuta, naangusha kuta, naangusha kuta, naangusha kuta, kuta za utasa, kuta za utasa, kuta za utasa, kuta za kutasa, kuta za utasa. Hizo kuta zinaangushwa, hizo kuta zinaangushwa. Biblia inasema kuwa naye Sara akapokea uwezo wa kuzaa katika damu Yesu, katika damu Yesu. Huo ukuta wa utasa, huo ukuta wa utasa, huo ukuta wa utasa, huo ukuta wa utasa, huo ukuta na uvunja, na vunja kuta, na vunja kuta, na vunja kuta katika damu Yesu, katika damu Yesu, katika damu Yesu, katika damu Yesu. Nguvu za Mungu, nguvu za Mungu, nguvu za Mungu, nguvu za Mungu. Unasikia miguu kunyong'onyea, ndio anaachia hatua zako. Huo ukuta kwenye hatua, huo ukuta kwenye hatua, huo ukuta kwenye hatua, huo ukuta kwenye hatua. Muda mwingine unasikia vitu vinatembea miguuni. Huo ukuta, huo ukuta, huo ukuta, huo ukuta, uachie hatua zako, uachie kufanikiwa kwako, uachie hatua zako za kiroho, usonge mbele kwenye huduma, usonge mbele kwenye kazi, usonge mbele na watoto wako. Huo ukuta unavunjwa, huo ukuta unavunjwa, huo ukuta unavunjwa, huo ukuta unavunjwa. Ripasaka, ripasaka. Haijalishi umejengwa kwa wingi wa umbali kiasi gani, haijalishi ni mrefu kiasi gani, ipo nguvu ya Mungu, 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 ipo nguvu ya Mungu. Ndiyo anafunguka mpaka kule Dodoma, mpaka kule Dodoma, mpaka kule Dodoma. Ndiyo anafunguka, ndiyo anafunguka, ndiyo anafunguka, ndiyo anafunguka, ndiyo anafunguka. Mahali ulipo, mahali ulipo, nguvu za Mungu, nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite. Kila ukuta kwenye ukoo, kila ukuta uliosimama ili kukuzuia, ili kukuzuia, ili kukuzuia. Ripa saitabo woriantaborika rikantarabosaka oriandaboriko rikantaribosika orabobosika orabobosika. Ndiyo anafunguka, ndiyo anafunguka, ndiyo anafunguka, ndiyo anafunguka, ndiyo anafunguka. Huo ukuta mlioweka kati ya mama na watoto, watoto wasimkumbuke mama, mama asikumbuke watoto, katika damu Yesu, katika damu Yesu, katika damu Yesu, Katika damu Yesu na uvunja huo ukuta, na uvunja huo ukuta, na uvunja huo ukuta. Biblia inasema kuwa asiyetunza wakwao hana tofauti na mchawi. Katika damu Yesu, katika damu Yesu, katika damu Yesu, katika damu Yesu. Oh, sante Bwana, oh, sante Bwana, oh, sante Bwana, oh, sante Bwana.
Amen. Amen. Wakati huu ambao mtumishi wa Mungu amemaliza kuhudumu hapa, naomba nikupatie.